Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, tulisimama jana katika aya ya 26 baada ya kusoma aya za kabla hapo, inaelezea namna gani katika starehe zao al-abrar, wale watu wa juu peponi kabisa, wamekaa katika viti vyao vya enzi, vitu vizuri kabisa, ala al-araiki yanzurun. Alafu hata Mwenyezi Mungu anatupa picha ya zile sura zao, mtazamo wao namna gani walivyo. Unajua kwamba watu wako katika neema kweli. Taarifu utajua tu wewe mwenye kumtazama, mwenye kuwatazama. Kwa hiyo ukiwatazama, taarifu fi wujuhihim, katika nyuso zao, nadhra, ule mng'aro, ishraq, nur, bushra, nadhrat an-naim, ya neema walioipata, mng'aro wa neema. Nadhra ya nini? Ya naim, mng'aro ule wenyewe wa sura zile, basi mng'aro wa neema. Kwa nini? Kwa sababu alafu Mwenyezi Mungu anatuambia pengine labda hii kaungana nayo hii aya inayofuatia 25, yusqauna, kwa sababu wanaonyeshwa vinywaji vizuri bwana. Yusqauna, kama unataka kuunganisha na juu ile neema zote na mng'aro ule wa neema walizozipata. Kwa nini? Kwa sababu bwana, yusqauna min rahiqi makhtum bwana, wananyesha katika nini? Katika mvinyo, ulevi, sio mvinyo na yote sawa, ulevi wa peponi bwana, khamr ladhatin lisharibin. Kwa hivyo yusqauna min rahiq. Rahiq anasema ndo quality ya nzuri kabisa ya peponi, kwa sababu jana tumesoma kafura, salsabila, zanjabila na nyingine main. Hapa sasa, hapa iko nini? Rahiq. Wanasema ile mito kama tulitaja jana, anhar min ma'in ghairi asin wa anhar min labanin lam yataghayyar lahlu ta'amu, maji, mito ya maji, mito ya maziwa, mito ya nini, ulevi, khamr ladhati sharibin, kwa mito yote, sio kwa maka nini matenki tu, hii bana, kwa mito. Hata mwisho nani anasema wa hata asali pia, naam, wa asal musaffa purified, safi kabisa iliyosafishwa. Hayo yote katika starehe wanaziona, na hizi wanaziona katika nyuso zao. Naam, yusqauna min rahiqi makhtum. Tumesema rahiqi ni kwamba utamu wake hakuna testi yoyote ya kinywaji kilichokuwa duniani kikaweza kufatana. Halafu sijui na maanake wao wanafanya cocktail hawa wanachanganya cocktail, wanachanganya brandy sijui na whisky na champagne sijui nini kidogo pegi pegi hivyo wanakunywa, au sio? Lakini Mwenyezi Mungu zamani kasema wamizajuhu, mchanganyiko wake, mixture yake min tasnim, mizajuhu yumzaj bi, yani almazji bi maana nini? Kuchanganya, kumix pamoja. Wa mizajuhu min tasnim. Lakini kabla alivyosema kama jana tulivyoelezea hii yusqana min rahiqin makhtum, rahiq ni kinywaji ambacho kilichotiwa muhuri na kuzibwa vizuri, imekuwa well packed yani, na validity yake sio expiry date baada ya miaka mitatu minne haina expiry date, moja kwa moja kabisa valid forever. Naam, hamna kuharibika, ku expire na kubadilika rangi au taste au nini, kwa sababu hivi vinywaji special bwana. Umesikia wapi kinywaji wa mizaji min tasnim? Anasema khitamuhu misk, kinywaji wewe unapomaliza pale basi unaona utamu wa miski, sio miski ya duniani, miski ya huko. Imekaa vipi? Allahu alam.
Sura yake, rangi yake, utamu wake, harufu yake, Allahu alam. Sahau kabisa hii miski yetu ya duniani abadan. Khitamuhu. Sasa sema khitam kwa sababu ina maana mbili, mufassirini wameleta maana zote mbili. Khitamu yani khitamu, muhuri wake, kufungwa kwake, packing yake, Wamesema ni kwa miski. Miski kitu gani? Hal ni kitu kimajimaji au kitu solid au ni Allah wahdahu alam. Hatujaona, kwa hivyo tuwezi kujua. Kakwambia tu haya majina chukua, siku hiyo ndio utajua hii ndio kitu, hii ndio miski, ya salam, hii ndio rahiq makhtum, ndio hii ala. Ndio tungekuwa utajua duniani hapa hapa. Sijui ibada ungelifanya masaa 25 wala 24. Ungelitafuta saa extra, usingelala kwa utamu wa vitu hivi. Lakini Mwenyezi Mungu anataka kupumzisha kidogo, upate kulala, upate kupumzika. Kila mmoja na haki, mwili wako una haki, mke una haki, watoto wako na haki, jamii, jamaa zako na kwa hivyo sio ibada wakati wote. Hizo asli hizo zote pia ni ibada. Zote ni ibada, kwa sababu Mwenyezi Mungu amuumba binadamu kwa ajili ya ibada. Aljinni wal insa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hivyo ziyarat almarid, ziyarat alaqarib, kuwatembelea wagonjwa, kuwatembelea jamaa, yote katika ibada. Na hayo yote katika kujenga jamii yenye kushikamana na kukamatana. Tayib, na katika jumla khairat hawa min al-abrar yote wanafanya haya, watu abrar hawa, watu wema hawa wanafanya kila kitu. Tayib, akasema nini? Khitamu misk. Anasema hata vyombo vyake vinavyomiminia inauhu makhtum. Makhtum umeleta maana zote mbili, kwamba matbu' imepigwa muhuri, imefungwa, imekuwa sealed, na pia nini khitamu nini, kwamba imefungwa au bimaana nini, khitamuhu mwisho. Khitam tumesema khatam nabiyin sallallahu alaihi wasallam, yeye ni mwisho wa mitume, sio wa khatimi nabiyin, ni kama pete ya mitume wote, khatim na khatam. Khatimu nabiyin mwisho, mtume wa mwisho, na khatamu nabiyin, kama kwamba yeye ndo best of them, ndo mbora wao katika mitume. Kwa hivyo kuna maana ikiwa kupigwa muhuri khatam, khitamuhu misk au khitamu mwisho wake ule, unamalizia kwa utamu ule khitamu misk. Basi haya Mwenyezi Mungu anasema ikiwa ni hivyo, wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Tayib, sasa akasema nini? Wa fi dhalika, wa fi dhalika katika ile dhalika peke yake itafute maana yake iliyokusudiwa nini nyuma huko. Wa fi dhalika, na katika hayo dhalika inaweza kuwa maana yake nini? Dhalika zile asbabu ambazo zinaweza kukufikishia ukapata ile rahiq makhtum. Fi dhalika si bure bure, falyatanafasi mutanafisun, na washindane, washindanie hayo wale wenye kutaka kushindana, na washindanie washindanao, wanaotaka kushindana basi washindanie ili wapate hiyo. Wa fi dhalika, katika hayo hayo inaweza kusema rahiq makhtum, hayo katika nini, iliyin, hayo katika nini, vitendo vyote ambavyo vinaweza kufikisha kwa min al-abrar. Hayo yote inaingia katika nini, inaingia maana wa fi dhalika, sawa. Tayib, wa fi dhalika inaweza kuwa fi dhalika naim, ile neema, ile neema iliyokuwa kule. Wa fi dhalika, basi falyatanafasi almutanafisun, washindane washindanao. Wa fi dhalika, fi hadha alladhi wusifa lak, haya ambayo Mwenyezi Mungu alikupa wasfa wake na kukuelezea yote haya, dhalika yote yalikuja nyuma yake, yale utakaweza kuyapata. Fa dhalika, basi mtu aende mbio. Wa fi dhalika, yale ambayo uliotajia Mwenyezi Mungu, alikutajia Mwenyezi Mungu, Falyatanafasi almutanafisun, falyatanafas, falyatasabaq, waliyatasara. Atanafus bimaana nini? Kushindana. Na ukitaka kujua asli ya neno, ukitaka kujua asli ya neno, asli ya neno umesema inaweza kuwa asli yake kutoka nafsi au nafas. Nafas bimaana kuvuta pumzi, nafas. Na neno huchukuliwa kutoka sababu fulani, alafu ikawa hutumika katika sehemu mbalimbali. Kama ikiwa nafas masala pumzi, katika kushindana, watu wawili wamepiga mbizi, naye atakayezuia pumzi zake kwa urefu zaidi akashinda. Kwa hivyo haya tanafasu, haya kila mmoja ingia zuie, yakhudh nafasa, azuie pumzi zake, alafu apige mbizi, alafu atakayetoka mwisho ndio kashinda. Halafu imetumika neno hili tena nini? Nani mwenye pumzi nyingi ya kuweza kuvumilia mpaka akawa ndio bingwa. Nafasi inakuja maana. Na ukitizama maana hizi, maana zilizokuja kuhusu nafasi, wanasema atanafus fil asl, asli yake huwa imekuwa maana kwamba tanafus bi maana tasaru, kushindana, nani asra, nani mwepesi zaidi, nani atakayekuwa mwanzo katika kufanya jambo hili. Ile atasaru ila shay'in nafis. Wengine wakasema nafsi yako inatamani kilichokuwa bora kuliko kingine, kwa hivyo kipiganie kwa ajili ya nafsi yako, tanafas. Wengine wakasema nafas asili yenyewe nafis, nafis kitu ghali, kitu tunu, kitu delicate, sophisticated, kitu very precious, invaluable, kitu cha ghali hakiwezi kukadiriwa kwa thamani. Nafis natumia ahjar nafisa, mawe yote yale magems na nini, madhahabu na malmasi na zuburjad na kitu gani na gani, hizi zote zinaitwa nini? Ahjar nafisa. Nafis bimaana kizuri sana, cha ghali kweli kweli. Kwa hivyo kila mmoja akimbilia kukitaka kile. Katika jumla maana walichoelezea maulama, wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun, kila mmoja tashtahihi nufus, nafsi zinatamani kitu kile kizuri sana. Watatamanna kullu nafsin an yahsul alayhi, kila nafsi anataka ipate yeye. Kwa hivyo hapa inakuja maana nini? Hii tanafus maana nini? Kushindana. Na tanafus ikimetumika pumzi kwa ajili ya asili yake kutokana na pumzi, lakini ishakuwa ni mashindano. Leo tunatizama katika Qur'ani imetumika namna gani Mwenyezi Mungu anatuhimiza vipi tuwe tunashindana katika kutafuta nini ubora, sio wa anasema aya kama iko katika Surat Al-Hadid, aya inasema nini? Sabiqu, shindaneni. Sabiqu, mshindane katika kupata kitu gani? Hapa tanafasu fi nini? Kupata ile rahiq makhtum na nini, kuwa mina nini, min al-abrar. Lakini kule katika hadithi kwamba sabiqu ila maghfira, kimbilieni mshindane katika kupata maghfira. Asikae kae nyuma tu, ajitahid amwombe Mwenyezi Mungu ape maghfira. Sabiqu ila maghfirati min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Wa janna, sio maghfira tu, mkishapata maghfira mpate na pepo pia. Wa jannatin ardhuha ka'ardhi as-samai wal ardh, upana wake kama mbingu na ardhi. Ya janna hii uiddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi, imeandaliwa special kwa ajili ya wale waliomwamini Allah na mitume wake. Naam, dhalika fadlullah, si kila mtu anapata hii fadhlullah, yutihi man yasha, humpa mtakaye, kwa sababu Allah dhul fadli azim, Allah ni mwingi wa fadhila. Na aya nyingine hapa mikasabiku musabaka, tunasema kuna musabaka ya Qur'ani kusoma, nani anasoma uzuri, nani kahifadhi sana, sabiq. Na kuna nyingine sari'u, wasari'u, kwenda mbio, isra sari', yani mtu mbio mwepesi.
Anakwenda spidi kubwa. Fasari'u, huku sabiqu yatasabaq, nani atakayefika mwanzo? Sari'u, kila mmoja aende mbio, awe ndio mwanzo kufika kwa haraka. Wasari'u, yani kimbizaneni mbio ili mpate. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum, yarhamkallah. Wasari'u ila maghfiratin, kule sabiqu ila maghfira, hapa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna, na mpate pepo. Takriban aya zinakwenda sambamba. Min jannatin ardhuha as-samawati wal ardh. Hii kule katika samai wal ardh, basi hapa samawati wal ardh, mbingu zote na ardhi zote. Hii nini upana wake tu, kifu urefu wake. Na hii tunasema uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa ajili wacha Mungu. Na ndio kwa maana katika Dhariyat tunasema nini? Fafirru ila Allah, fafirru ila Allah, kimbieni mbio. Alfirar, alfirar ni kama mtu kaona simba basi anakimbia, anakimbia roho yake yakaliwa na simba. Sasa ile firar kaannahum humru mustafira farrat min qaswara, kama ni punda wekundu wale wanyama ni ngamia, mustanfir farrat, akimkimbia qaswara ya simba sijakamla. Kwa hivyo fafiru ila Allah. Na haya yote katika nini? Kueleza namna gani tunatakiwa sisi tujihimize, mwai leo kabla kesho, sasa hivi kabla baadaye, utakuomba nini, kutafuta nini, maghfira na janna. Kwa hivyo fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, katika haya basi washindane wale wanaotaka kushindana. Almutanafisuna wanajulikana, wengine wala hajali wala hawataki wala hajali wala hakuna kufufuliwa wala hakuna nini, khalas, ukishajulikana. Aya hizi zinamzungumzia yule mwenye hamu ya kutaka kushindana, basi haya hizi faida zake tunataja hapa. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Tukitoka aya hii sasa tunakuja kipande cha mwisho, innal ladhina ajramu, innal ladhina ajramu, mpaka aya za mwisho zote maudhu moja. Innal ladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhhakun. Inna hakika alladhina ajramu, wale waliokuwa wakosefu. Innal ladhina ajramu, alladhina ajramu, hata kwa wakati maalum watu wakifanya jarima, kuna yule aliyebobea katika jaraim, katika makosa anofanya, dhulma kila aina, hajasema ghairi. Ikiwa hao wanaambiwa walikuwa wakifanya wakacheza shere na kuwachokoza waumini wakati wanapita na dini kwanza, inna alladhina ajramu, maana angelitumia kwa sighati al-ism innal mujrimina, khalas wameshapigwa stempu, sawa, ndo mujrimina wenyewe wanajulikana, lakini wale ambao wanaofanya makosa, alladhina ajramu akhaf min dhalika, khafifu zaidi kuliko innal mujrimina. Alladhina ajramu, basi hao walikuwa wakiwaudhi sana waumini. Kefu wale mujrimina waliokushapigwa chapa mujrimina. Innal ladhina ajramu kanu, walikuwa min alladhina amanu, kwa wale walikuwa waamini walikuwa yadhhakun, wakiwacheka, wakiwaona anapita anacheka, anacheka, anaona wapumbavu wao wanaabudu masanamu, tunajiona wako nini. Ukitizama hii stage ya mwisho sasa hivi wanataja aljarima, ajramu, wakosefu. Mwanzo kaanza nini? Mutaffifin, wapunja watu. Sisi tunaona jambo dogo katika akili zetu, anapunja ile kidogo mizani, lakini inakaa jambo jepesi. Mwenyezi Mungu alianzia kwa wail, wailun lilmutaffifin. Nyie mna neno dogo lakini kubwa kwa Mwenyezi Mungu hilo, nampeleka mtu motoni sasa. Na mtu anazoea kuiba kidogo kwa gramu ngapi, atakuwa siku zote mwizi. Kilichokupelekea ukamnyang'anya yule ukamdhulumu kidogo, ni wepesi kabisa ya kuendelea kwa dhulumu kwa kingi. Na dini inaalij, inajaribu kuondoa Makosa kama haya tokea kwanza kinapoanza tu isije ikawa kubwa. Ndio kwa maana Mtume sasa alipofika tu Madina, wakaona watu kumbe mahodari wajanja kweli katika kupima. Basi ndio ikaanza ikaja shuka hii, ikashuka aya hizi wailu lilmutaffifin. Kwa hiyo wametajwa hapa sasa hivi ajramu, lakini kabla yake wametajwa nini? Mutaffifin. Wametajwa hapo hapo nyuma wametajwa alfujar, waovu. Imetajwa nyuma huko mukadhibin, na alafu inafuatia mbele kanu min alladhina kafaru, makufar. Sifa tano za watu wa motoni wametajwa. Mwanzo mutaffifin, halafu imekuja nini? Alfujar, inna alfujar fi sijin wa ma adraka ma sijin. Halafu ikatajwa nini baada ya mutaffifin alfujar? Ikatajwa nini? Mukadhibin, wailu yaumaidhin lilmukadhibin. Sifa zote za watu wa motoni hizo. Halafu baada ya kutajwa mukadhibin tatu hizo nne, tayari bado nini? Bado na alkufar. Na ina hapa imekuja inna alladhina ajramu, waliofanya jarima, tena hata wale waliofanya kidogo tu ajramu, sio almujrimin. Mujrimin walibobea. Alladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhhakuna, kwa kacheka, basi hata wale watakiwa chao kefu hao waliokuwa mujrimin to zaidi. Halafu chini inakuja tena idha maru bihim yataghamazun inqalabu ila ahlihim inqalabu fakin wama wa idha ra'awhum qalu inna haulai ladhallun wama ursilu alayhim hafidhin falyawma alladhina amanu min alkuffar. La tano hilo hapa sasa anamalizia kwa jina picha alizopewa watu hawa aina gani? Makufar, mutaffifin, mutaffifin. Halafu tunasema nini tena? Fujar, mukadhibin, kufar, na nini hapa? Alladhina ajramu. Hebu tizama sura ndogo kama hii, zinatajwa sifa za aina ya watu wanaostahili moto aina tano, na kila mmoja na maana yake peke yake. Yani sura ndogo, lakini mna mambo mazito sana ndani yake, mambo mazito sana. Alladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhhakun. Majina haya matano Mwenyezi Mungu anatuambia sisi ili tuchukue hadhari nao. Nuhadhira minhum walinalama anna Allaha idha qala lahum, ikiwa Mwenyezi Mungu amesema kwamba watu hawa khaliduna fi nnar, basi usije ukasema maskini wamefanya kosa gani? Kosa dogo tu. Arhamur Rahimin akasema wanastahili moto, wewe nani? Mimi na wewe nani wa kutia letu? Abadan. Haya uchukulie uzito wake kama alivyokusudia mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo la taakhudhu bishafaqa, mimi ni shafaqa. Kwa hivyo yeye alladhi khalaqahum huwa alladhi yaqulu hadhihi alasma alkhamsa, majina haya matano. Kwa hivyo hawa fi'lan wanastahiki moto. Inna alladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun. Wa idha marru bihim, na wanapopita karibu nao, marru bihim yataghamazun. Man alladhina marru ala man, nani kampitia nani? Hapa anataja mujrimun alladhina ajramu na nani? Walladhina amanu, sio? Sasa nani alimpitia mwenziwe? Maru kuja kwa nini? Sifa nini ya dhamiri tu hajataja, hajasema wa idha marra alladhina ajramu min alladhina amanu, idha marru bihim, yani wote wawili wametajwa. Hii ina maana nini? Nakupa fursa kwamba nini, ikiwa waumini wamekaa na wale wanapita wanachokoza, ikiwa wao ndio wamekaa na nani, waumini ndio wamekaa na wao wanapita, au wao wamekaa na waumini wanapita, ikiwa hawa wao wote katika kila hali wakaona tu yataghamazun. Umefahamu maana? Chukua unayemtaka huyu na huyu, ikiwa mwanzo huyu wa pili huyu, itakuwa yote ni sawa katika kila hali ya hao wanaopitao na hao waliokaa, au hawa ndio waliokaa na wao waliopita. Idha marru bihim Yataghamazun. Na yataghamazun bimaana nini? Kuna alhamza, alhamz wallamz walghamz, matatu haya. Wailu likulli humazatin lumaza, na hapa sasa hivi ghumaza, yataghamazun. Yataghamazun yastahziuna bihim, wanafanya istihza. Alafu pia yataghamazun, ghamz bimaana nini? Kufanya kwa japo kwa kukonyeza, nampa mtu habari. Unajua hii ni katika tabia mbaya zinazokataa katika Uislamu. Mfano mmoja anaambia mwenzio kwa kumkonyeza kwamba, halafu yule anayekusudiwa anaona yule, tena wamekaa konyezana bwana, hususan ama washenzi kweli. Sawa. Sasa hapa kuna kisa kimetokezea baada ya fathi Maka. Rasul sallallahu alaihi wasallam amekusanya, ametaja watu fulani, hata na wanawake wa wanafiki, wakipatikana hao wakate vichwa, wakate vichwa. Sasa mmoja akakimbilia kwa nyumba ya Uthman ibn Affan, kenda kajificha. Huyu anaitwa Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh. Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh huyu alikuwa nduguye kwa kunyonya, akhu biridhaa. Bila shaka Uthman ibn Affan ana mwenzi, lakini sasa wewe mtu wewe, kwani usiamini wewe mnafiki? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa adui wake akasema na Abdullah ibn Saad akionekana kata kichwa. Uthman ibn Affan kaambia nipeleke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nipate mujawara kwake, yani anisamehe. Akapelekwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wamekusanyika katika shangwe za nini, za fathi Maka, kushatekwa Maka. Unajua fujo na furaha ya waumini ndio. Nani Uthman kamfunika bwana, kamfunika uso asionekane mpaka kufika kwa Mtume, ya Rasulullah, nakuomba Abdullah ibn Saad namtaka mujawara, namtia katika jawari, yani nini, nampa katika amana yangu, kwa hivyo nakuomba msamehe ya Rasulullah. Rasulullah kakaa kimya. Akasema mara pili Uthman bin Affan, kakaa kimya. Akasema mara tatu, kakaa kimya. Tena baadaye tena akaambia khalas, huwa fi aman. Rasul sallallahu alaihi wasallam qala Rasul, na grupu imekaa waumini pale, anasema laqad sakattu hina talaba Uthman dhalik, nimenyamaza kimya mara tatu, nilikuwa nategemea toke moja na upanga wake amkate kichwa tu, lakini kimya. Lakini nimengojea moja batainuka, kayaqumu ahadukum fayutihu raqabata, aiangushe chini shingo yake, amkate kate kichwa. Hadha almunafiq. Sasa mmoja katika masahaba anaambia, ya Rasulullah, halla ghamasta biainika kila ungelifanya halla ghamasta, hiyo ghamizun yataghamazun, basi ungelifanya tu hivi kidogo. Kasema qala la yasihu an yakuna linabii khainat al-a'yun, la yasih an yakuna linabii khainat al-a'yun, haisihi kabisa kwa mtume kwa kufanya, kwa sababu ni si quality ya ahli khair yani, ndani yake mna shari nyingi, ndani yake mna uadui, kuwekeana undani na sawa. Kwa hivyo hii yataghamazun bi maana nini? Wanakonyezana, huyo ndio muumini, huyo ndio mengi. Inshallah nasimama hapa, bidhalika naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.